رمضان يا رمضان، رمضان يا رمضان، رمضان يا رمضان، رمضان يا رمضان. رمضان يا خير الشهور، فيك المحبة بلا شرور.
الحمد لله، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله على خير خلق الله سيد الأولين والآخرين سيدنا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحابته ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. يقول الله تعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. Ama baada, ndugu zangu Waislamu, shukurani za mstahiki Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na rehma na amani zigaluke mnangama mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndugu yangu Muislamu, chuya naho kwa mara ndugu naho katika maudhui yetu kwa mhuja ambaye ategereze katika maudhui yetu ya kwanza katika mubtilatu siyam, katika vintu vya ambavyo vikutenambani vikubalanga somo. Insha Allah bado nachigaluke katika baadhi ya vintu ambavyo vikubalanga somo na baadhi ya vintu ambavyo wandu wakudhania ya kwamba vikubalanga somo kumbe hakutenambani havikubalanga somo male. Ndugu yangu Muislamu, katika vintu ambavyo vikubalanga saumu ni kuja na kunywa, ya kwamba mbuli ino kwamba ni mbuli ambao maarufu kabisa kwa kila Muislamu, kwa sababu kwa kila Muislamu kaimanya katika mbuli ambazo zikusababisha mhuno mpaka chikagamba kwamba yeye kafunga, yamaanisha kereba kuja ni ereba mbani ereba kunywa. Kwa hivyo anagauka mhuno niyo anywa amakaja somo ya tenamani yabanika. Lakini wakati gani? Ni wakati uja ambao mhuno akusudie kuja na kunywa. Ama inagaluka tendo lino lijamanyika kutokana na makosa ya kwamba mtu kajamiiana na mkaziwe kwa kuzimiza, ya kwamba somo mmanya ndugu zangu Waislamu ya kwamba kwa kila mwaka yagauka chigambe katika mwaka ni mara imwenga hause yagauka mwaka mara imwenga mhuje nagamubwaluvi nisomi kafunga niyo engirwa nchizimizi ama chiro chia pa tayari salati ya mtondo idokigwa kauya mwezi nrongo ama katika vipindi vya ambavyo somi kutenambani akurebwa mhuja afungire katika kugirana na mkaziwe ama kuja kande ama kunywa. Mhuja kagauka kwamba mwaka umwenga mjima na hakatena mane na hakafunga mali. Kwa hivyo luvinsome nchindeni ni yake na kaijera, lakini kazimiza binadamu, kwani binadamu ni mhuja ambaye anachizimizi kwa kila mara kudaha kuzimiza. Binadamu katika kuzimiza kwake mara adahakagauka kutoza chino mu mkono wako ni wachikaula naho ni wachikosha na chinu chia chimo mkono wako ama chimo mfuko wako ama kuchika handu mwenye. Kwa hivyo unalagairwa ni chizimizi engachia chagambwani ya kwamba somo yako haibanike male katika vitendo vose vikubalanga somo. Katika kwa kila chitendo ambacho chikubalanga somo unachijamanya kwa kuzimiza, basi somo yako yageuka mbani isawa sawa, haitene mbani haibanike male. Ushahidi wake Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam agambani, man nasiya fa akala au shariba falyutim sawmahu fa innama at'amahu Allahu wa saqah. Mtu yoyose naje ama nanywe kwa kuzimiza, ama igaluke pia kabirana na mkaziwe kwa kuzimiza, ya kwamba falyutim sawmahu, mtu yuno somo yake natenebani naitimishe ama nakomereze somo yake, wala semo aendelee kutenambani kuja na kunywa, somo haitenembani haibanike male. Kwani Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yeye ndiye amruzuku mhuja adahe kuja adahe kunywa, ni katika rahma zake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Yeye ndiye atenembani amjaire chizimizi chia ni adaha kutenambani akadaha kuja ama akadaha kunywa. Kwa hivyo katika vinu chikulonga hano ama chikukumbu sana vabalanga somo Chamaanisha ni chindu chia ambacho uchijamanye kwa kukusudia, chindu chia kuchijamanya kwa kasidi, ama chindu chia ambacho uchijamanye kwa kuzimiza, ama kujamanya chindu humanyize hukumu yake kwamba chindu chino cha balanga somi ama hachikubalanga somi. Chindu chia kuchijamanya baada wewe uzire kuchijamanye uweza kumanya kwa kunyuma ya kwamba chindu hicho ujamanye na ni miongoni mwa vintu vya ambavyo kutanambani vikubalanga somi. Haina haja somo ije utenembani wilihemale somo yako ni sawa sawa, kwa sababu na wijahili wa mbuli hiyo eguno uimanyize eguhu ijamanye male. Kwa hivyo lakini naunga chitenembani ndugu zangu Waislamu, chimanye ya kwamba kuna kuja kwa aina nyingi, kuna kuja kwa aina nyingi. Kuna baadhi ya watu ya kwamba atumia sindano hii ambayo ikumjera nguvu mwa mwili wake, niyo aderema ekegaka tena ni kaja ama kanywa. Basi unatumia chindu enga hicho yamaanisha kwamba mwili wako kujira nguvu, na sababu we ugamgwe funga ili udereme isala ija na udereme mbwani udereme kutena mbwani enjiro ija. Kadhalika sababu ambao yefunga ambao ngulu ambao yaho ni kwereba kunywa na kunywa na kuja. Kwa hivyo inagaluka kutumia chindu ambacho chikuda kuingira nafasi ya kuja na kunywa, basi hakikisha somo hiyo tena mbwani ibanika. Inagaluka ni singano kutumia, inagauka ni veleba ambao za vitamini ambazo watu wakuzitumia niogauka kuzitumia, basi somo itenambani ibanika kwa sababu kutumia chindu ambacho chikudaha kutenambani kuderemesha mwili ambao niyo chaderema kwamba mwili uja utenambani uja ama utenambani unywa chindu. Kwa hivyo inagaluka chindu hicho kuchitumia kutokana kuja ama kutenambani kunywa ama kutumia mwembula. Simogambe ya kwamba kuja kwangu ni lazima nijingire kwa mnomo, kwa sababu kuna baadhi ya watu wakuzimwa kuja, niyo madaktari watumia teknolojia yao, niyo ajira mipira mwembefani mwezi mbula, niyo wadira mwembula, niyo wabefuna wanyora mwembani wanyora mwezi mbula zao. Kwa hivyo kwa sababu mbula inambani ina sira ambayo kudaha kujisiza mbani hande utenambani kabula hedi mbani hedi ngongomero. Kwa hivyo ndugu yangu Muislamu, lakini inagaruka ya kwamba chindu chia chiheramo mnomo, chiheramo mnomo haikumaanisha chingira mwenda mali, kwa sababu mnomo haukuita kwa ndamali, mbula nao haikuita kwa ndamali. Kwa kubanika somo yako chindu chia ni lazima chingire mbwani chingire mwenda, yamaanisha ya kwamba wadaha ukapika kiasi chia ambacho ukupika woga kumanya ngande yako munyu wake isawa sawa, ni juisi uko ubefuna ugasize ikala sawa sawa, wadaha ukadabula, na wala hakuna shida aina yoyose ambayo ikubala masomo, kwa sababu chindu chia chihera bani chihera moulimi, hata kwamba unaderema deremu yake, kwa sababu chindu chochose sababu muhimu kuchidabula wongo umanye deremu yake ikalavi, ya kwamba munyu wake ikalavi, sukari yake ikalavi, haina shida male, kwani hakuna shida vihi. Na dalili ya lawa ku hii, mtu yuja akusola wesi, mtu yuja akusola wesi atena bwana asugusa avuta mazi bwani mwezi mvula, wakati akusugusa deremu ya mazi yaje hakuwa deremu male muno mazi yaro ekalavihi yesungu yanamwire yekalavihi iladha yake sio aiderema egumbuli ije ambao haikafaa mtu kwa kudabula chinu ni achiderema, kwani uwesi uja wakati mtu akusola wesi egu arebo simu ajere mazi momnomo wala simu atenembani simu asuguse wala simu avute mazi mbani mwezi mbula. Kwa hivyo yafaa, ila isipokuwa ulama wagambani ni makruhu, ya kwamba makruhu mbuli ambao makruhu kuijamanya bila dharura ya aina yoyose, ujamanya ambao wasola vindu tuwajira kwa mnomo wako kwa sababu wango kutenambani wango utenembani uderemu mbefuna zake ama mate ambayo yatenambani ya kuzidi ama mnomo wako unyala, Basi usole chindu chikudaha kuchambasa chambasa mnomo wako bila dharura aina yose, wagamba ni makuruhu, japokuwa hawabwire kugamba kwamba somu yabanika, lakini ni makuruhu kujamanya enga hivyo bila dharura yose. Kunagauka kuna dharura mvere uja kupika, akunga kumanya munyu wake ikala vihi, akunga kumanya sukari yake ya juisi yake ikala vihi, ama kumanya chindu chochose kutokana na ladha yake hivyo ikale, wala hakuna mbani, hakuna makosa ya aina yoyose. Kadhalika mruja ambaye afungire, ndugu yangu Muislamu, anagauka yeye katena bwani kagona niyo alota akiza kusinya suruali ichabara, hasatan japokuwa kwamba chitendo chino chagaukane kwa wagosi mara nyingi sana, lakini igaukeni mgosi ba igaukeni mvere, niyo agauka kagona, niyo alota, niyo alawigwa na mazi ya aina zi ambazo chiakandire katika darsa zetu ambazo zijingire chakana ya kwamba kwa sababu maziaja chipindi chia yeza bila ya kunga kwako wewe, yeza bila kontroli yako wewe, basi somija haikuterambani haikubani kamale, bali yabanika une tenambani unata kueletera mwenye hali ya kwa wewe mwimbani wimeso na uderemo yako tenamani ukoideremo. Naho yengira katika chindu chia ambacho chikutenambani katika vindu vya ambavyo havikubala ngasomo yamaanisha mruja ambao japokuwa wazigulaga mumbani, mruja anafunga anatena bani anachokolesa gutu yake dino some ibanika. Nyani akugambire mweli guti kuna sira ambayo kudaha kujisa mpande niyo abula kwa mnomo. Nyani alongire hivi. Hakuna uluma aina yoyose awaye kulonga mbuli enga hiyo, bali mbuli za mwekaya gutu jako wadaha ukajere vamisufu vamabefuna kuchokolesa mweli guti wachokolesa wala waderema amba wasikia raha hapo ukasikia raha na hana shida gani? Hana shida aina yose. Chokolesa gutu jako lava uchafu ambao mweli guti hana shida aina yose kutena bani ikubala raha ilongigwe ni raha ya mvere na mgosi wa kubwirana, wala si raha. Binadamu ana sira nyingi ambazo kudaha kuonera raha, wala ukasinya vintu fulani ni wajisikia raha, mkazi wajikaji kalongozi kwako ni wahisi raha. Haikumaanisha kuhisi raha kwa bala masomo male, lakini raha ikanigwe ni raha ya kwamba viungo fulani ambavyo vilembigwe visimo vibwirane mwesomi nio vabwirane. Kwa hivyo gutu hadina shida aina yose, wadaha ukachokolesa gutu jako niyo wadaha ukajera dawa etamama ni gonjasi ya mwedi gutu jako, somo yako haina shida yoyose, wala simobe ukera wasiwasi nayo aina yoyose. Wadaha ukahaka wanaga mtu afungira haka haka wanane wana walibabwa kuiva wewe ugambwa kwamba chindu unachijera mwediziso cha chabula kwenda hachikubula mwenda mali, wadaha ukahaka wanako wala hakuna shida aina yose. Weba kufunga wana mwambwana eva kufunga haimaanishi kwamba wewe ikale rafu rafu mali. Eva kufunga homaanishe ikale rafu rafu mali, wadaha ukachinya hali ya kwako tena mani kufunga na simoka gauka kwamba ukasababisha kwamba wakati ukalonga ukareba mdomo wako ya kwamba wareba harufu la, wadaha ukachinya wakati wowote. Ulama wagamba ni ya kwamba katika hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wakati ambaye mruja akuchinya ama akutenamani akusola wesi aderema maziaja akuatenamani akojera mnomo, bali kwiza hadisi Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam agabiremani laula an ashuqa ala ummati la amartahum bisiwakin inda kulli salatin au ma'a kulli wudu, ya kwamba egu kwamba sanikaona kwamba naigaukeni tabu ama sankawajera tabu umati wangu, basi egu ni waamrishe kwa kila wakasola wesi wachinye ama kwa kila wakatenambani wakaduka watenembani wachinye, wasije wandu waja matablighi waja wakuja manya kuruju kuruju kwa kila akachimala mo befuna mo msigiti ama anga kuduka andakachinye momno makalava asugusa tena tena vino akavuza momno ya kwamba akaula isunna ija. Kwa hivyo je, habari ino kuchinya kuno kunagamiwa kuna hadisi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala agambani wal khulufu famu saimi atyabu inda Allah min rihil misk, ya kwamba harufu hii ikulawa momno mwa mruja ambaye afungire kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala itogolwa zaidi, ama Mwenyezi Mungu kaitogolwa zaidi harufu ija kuliko barfumu ikwitangwa miski, hapo ni barfumu ikunukia sana. Yani Mwenyezi Mungu atogola kwa sababu ni harufu ikulawa momnomo kwa sababu ya woga wa Mwenyezi Mungu.
Ni harufu ikulamo mnomo kwa sababu ya kumtii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ni lazima Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala impendeze kwa sababu ni ilawa, kwa sababu ya woga wake. Hause swali jezahano mnachinya sio harufu ija ita. Iharufu ija inaita naho Mwenyezi Mungu sinapate naho iharufu ija. Chagamambani ndugu yangu Muislamu, sumozi mize iharufu ija kwanza yalawako. Mbona masiku matuha kukuiza harufu ija ma harufu ija yeza mwesomo. Iharufu ija yalawa kuhi ndugu yangu Muislamu, yalawa mwinda. Homnomo yagauka nkenga exhaust tu bomba ja motor ndia da befuna tamwa ya magari aje wakati kuhema, kwa sababu mosi uje walawa kundu kutuhu bomba ndia deza kutufa tu. Jamani shamnomo uno woweza kutufa iharufu ija yalawa kuhi, harufu yalawa kwenda kutokana nda ikosha mwani ikosha kuchabala chabala kuja ambao unakukachabala mara kwanza ikosha hande nda ikosha mwani ikosha mazi. Kwa hivyo yatenamani nda ija yavunda ni alava harufu unachinya baada hadodo harufu ija na unaitenebani na ize, kwa sababu kuja ikulawa harufu ija bado hakupatire mwani hakupatire chindu chechi kutenamani akuchunga male. Kwa hivyo kuchinya kwa mnomo hahana shida aina yoyose, wadaha ukachinya na somo yako ndugu yangu Muislamu haina shaka ya aina yoyose, na wadaha ukahaka wanda naho wadaha ukatena bwani ukogera kuhaka mazi ndokafunga bahaka mazi vi mazi wahaka, hakuna yoyose agabire ya kwamba mazi ya tenambani ya fungula somi, bali kwa sababu mwili uno hauna sira ukudaha kujisa mazi niyo yengira bwani yengira mwenda niyo ya kuderemsha kutena bwani kuja unahaka mazi baada hadodo noone tuna usomi che nafasi yake ija ija tu, sababu mda bado haina tukupata chintu chikudaha kutena bwani chikudaha kumbefuna male chikudaha kureba mruja niyo chamderemsha katena bwani kaja amakani. Kwa hivyo sumo chigauke chareba wangu sumo hake mazi kwa sababu kufunga, sumo gere kwa sababu kufunga la kugambwa sumo uje sumo unywe unaja unanya somo imanika. Kutumia chindu ambacho chikudaha kuletera deremu niyoga ukaoguwafiria kwamba ama waderema kwamba kuja kunywa somo itena bani ibanika. Ama kuogera mazi, kuhaka mazi kuchinya, sijira boma to na chinya basi na ona deremu yake inamwire mwire haukudiba chinu male sumomere chinya unajika tufa befuna itamama befuna ija tufa inakujinga mazi aje anakujinga kwa makosa bila kukusudia. Ni haja chilongire ya kwamba Mtume Muhammad sallam kagamba mbuli yoyose unaijamanya kwa kutokukusudia bila kuijamanya kwa kasidi. Somo yako ndugu yangu Muislamu bwani isawa somo haitene bani haibani kemale. Kwa hivyo ndugu yangu Muislamu, unagaluka ya kwamba kula wasakame kuita kwa daktari, niyo daktari uja akula vasakame ya kwamba akunga kumanya hali ya afya yako. Sakame jindodo haikudiba chintu chochose male. Kula wigambwani sakame mwembula haikudiba chintu chochose male, somo yako isawa sawa. Kung'ola ziso, kung'ola zino, ni sakame ndodo ya kwamba haikudiba chintu chochose male, somo yako mbwani isawa sawa. Ama unajira sakame mumwiri wako, ama unajira sakame kujira sakame ama kulava sakame ya tenambwane ndugu yangu Muislamu, somu yabanika kwa sababu Mtume Muhammad sallam kuna hadithi ambaye akulonga agamba ni ambayo ihokero na Imamu Ahmad agamba ni aftara alhajim wal mahjum, mhuja kupiga suku ama mhuja kutoigwa suku ama chigambeni mpembe ya tenambani ya balanga saumu. Kwa hivyo somo ya banika kwa kutenambani kwa kutoa suku ama mtoaji suku aho naho wasoire ulama mafhum ya kwamba kujira sakame ama kujira sakame, kwani ni sakame nyingi ndiyo mtu huja ajiriwe sakame yeye aderema mtu uno avigwe sakame nao adhofika. Kwa hivyo kuneza sababu enga hizo ambazo ukudaha kumbadbadia nduguyo Muislamu ye naye hakukudaha kungoja wakati mtuhu, ila sipokuwa anakosha sakame hiyo mtu huyo adahakafa.
Ndugu yangu Muislamu, uwezo huo unageuka una nao somo mleke ndugu wa Muislamu akafa kwa chintu ambacho kudaha kumsaidia mwingesa kama hiyo, na una udhuru ya kudaha kufungula kwa sababu wa baadhi ya lugu wa Muislamu ambao una utukufu zaidi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuliko bwani, kuliko ibada hiyo ambao ya somo. Mtu yoyose ambayo somo yake naibanike, mtu yoyose somo yake inabanika, haikumaanisha ndugu yangu Muislamu ya kwamba udahe kutena mbani uje unywe male, bali ungiwe utene mbani werebe kuja na kutena mbani na kunywa, werebe sumo utene mbani sumo endelee kuja na kunywa, kwani kuja na kunywa ni katika miongoni mwa kuja na kunywa katika mwezi mtukufu wa Ramadhani ni miongoni mwa maasi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kumasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kadhalika ndugu yangu Muislamu, kutahika hakukubalanga bwani somo male, kutahika hakukubalanga somo male, bali mtu yuja netahise niye somo yake kutena bwani ikubanika. Ni haja Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam agambani yoyose ya kwamba man dhara alqai'a fala qada alayhi wa man istayqa'a fa alayhi bilqada. Yoyose ya kwamba na natahike, yoyose natahike kwa sababu ya aina yoyose, basi mtu yuja hakungigwa kweli hasomu jamale na somu yake isawa sawa, lakini mtu yuja ambaye akoitahisa somu yake yatenambane, ndugu yangu Muislamu, yabanika. Kwa hivyo chapatambani mvereuja ambaye akugauka enanda ambaye akutahika tahika kwa kila mara, ni vedi yeye alekee somu yake, kwani kuna ruhusa kula kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mvereuja ambaye enanda eze afunge katika masiku ya kwiza, ye hukumu yake ni kenga hukumu ya mtu ambaye ni mnyonje. Haikumaanisha enga hivyo baadhi ya watu wakugamba kwamba mvere anagauka ni mja mzito basi hakungigwa kufunga mara eze alave kafara. La, mvere uja kwa kulava kafara insha Allah neze chishereheshe yamaanisha bwani ama wakati gani akungwa alave kafara, lakini yeye ana ruhusa ya kwamba sumo afunge, lakini eze afunge katika masiku ya kwiza. Mvere uno ambaye akutena bwani akongeza naye ana ruhusa, lakini eze atene bwani eze alihe wakati ukutena bwani ukwiza. Sababu mvere uno ena abafuna akongeza akagambwa kwamba eze alihe katika masiku ya kwiza, yamaanisha ya kwamba mvere uno yeye agauka bwani hanadire nkande mere ya tena bwani yakoshekana befuna mweditombo ama mere aje yagauka ni madodo. Kwa hivyo mwana uno naye hana chintu chituhu akudaha kutumia ila isipokuwa mbwani ni mere aja tu, hakuna chintu chitu akudaha kutumia ila isipokuwa ni ditombo. Mamnyamuna hanadire mere na ya tena mani yapungua, mwana uja na hana nkande ntuhu akudaha kutumia ila isipokuwa ni ditombo. Kwa hivyo ni wakati uja mwana uja akutegemea ditombo tu, hakuna chintu chitu akuchitegemea. Ni vedi mverenga uja atenembani afungule somu yake naho eze alihe katika masiku ambaye ya kuiza. Kadhalika mvere uja ambaye enanda ana ruhusa yena ya kutenambani ya kufungula naho eze alihe befuna somu yake katika masiku ya kuiza. Bali ulama wana chipengele chino wachisherehesha kwa mbuli fulani wagambani inagaluka mverengo yuno ambaye enanda anafungula kwa sababu yeye ya kuyogohera nafsi yake, teogohera nafsi yake ya kwamba mwenda yake mna mwana uja na hicho kutumia yeye mna mkulu ni hicho kutumia mwana yuja, basi mwana uja anachikosha handeja mwana uja adahaka dhofika na mna mkulu naye adhofika keyogohera nafsi yake. Mverenge uja hakudaiwa kadhaa aina yoyose male, hakudaiwa etamamani kafara aina yoyose male, bali adaiwa kadhaa eze ailihe somo yake katika masiku mbani masiku ya kuiza. Ama anamogohera mwana yeye mwenye hana wasiwasi, hana ndire, hana nyore, adaka funga somo yake, lakini amogohera mwana mja mndani mwenda anakosha nhande mwana uja adaka dhofika ama bali akafa kwa kukosha mani, kwa kukosha nhande. Basi wakati uja gabwani ya kwamba yeye adaiwa kafara na kuiza kwili haisomija. Haikumaanisha kwamba ndugu yangu Muislamu ya kwamba eva winanda ameva ukongeza basi una ofa ngaino na somo ya kwamba hukungiwe zoili hero zule ulave bwani zule ulave kafara la, Bali somi uungigwa utenembani ezewilihe, ama hukumu yake ni hukumu ya kenga ambao mruuja ambaye yeye ni mnyonje. Mruuja mnyonje ungigwa atenembani eze alihe masiku ya kwiza, eze alihe somo yake. Kadhalika ndugu yangu Muislamu, mruuja ambaye atenembani katika mwezi mtukufu wa Ramadhani ama ichiro, kadhani ya kwamba bado chiro bado nchitale, kumbe niyo enuka aja hande, kumbe kuchakale kwedhamwa kale hata isalati dukwa kale inti kugauke kudukigwe labda kutana mavunde niyo akasinya kwese aona kwamba kuchiza yene hana saa kwa kutumia kiasi tunia nambani niyo aja niyo anywa. Baada hadodo kucha aona kwamba ba masaba idizua dihalamba ama wantu waduka kale salati ya mtondo, somo engaija ya mtu uja iyuko wala haina haja agambe mwani somo yangu jero ibanika kwa sababu sija wakati uja ambao haukufaa kuja. La, huyo etangwa jahilun bil hukmi au jahilun bil waqt, yeye kajahili karambani kajahili kanoa ambani kazima kumanya wakati ambao ukufaa mruja utenembani ahrebe kuja na kunywa. Kadhalika unagoka kuza kutenambani kufuturu, kuona kwamba mavunde kufikiri kwamba magharibi ingira kale niyo wafuturu. Baada ukafuturu baada hadodo uweza kuona mbwani ya kwamba ulanga ya kwamba kutena mbwani kuchembwani kuchemsi. Naam, haja evana kuiguta basi kiasi hicho kuherebe evana kuinuka kale mwedi hero kuweza kumanya kwa kunyuma, basi uherebe kiasi hicho ambacho naho chisigale magharibi chinakomerezeka, basi utenembani wakomereza somo yako na somo yako na igukeni sahihi. Somo gambe sifungula kabla wakati somo ibanika, ama sija baada wakati ambao kwedhamwe kale salati ya mtondo kwa sababu ya chizimizi. Mbuli yoyose inagaluka ijamanyika kwa chizimizi, somo haikutena bani haikubanika male. Ndugu yangu Muislamu, insha Allah yano ni katika baadhi ya masala ambayo ya somo, na kwa kila nimwenga ambao lina dalili yake, hasatan kwa mtu uje ambayo adire baada kufikiria kwamba mtondo ni bado nchechiro kumbe kucha. Ilagala katika hadithi ya Adai ibn Hatim, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala haja agambire wakulu washrabu hatta yatabayyana lakumul khaytul abyadu min al khaytul aswad min al fajr thumma atimmu siyama ila al-layl, ya kwamba aya ino baadaye kasera mbwaga uno kazima kuimanya kwa uhakika kusudio ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala haja agambire ijani inywani mpaka kutenembani mdahe kula vanya uzi mtitu katika uzi kutenambani uzi kung'ala. Kwa hivyo mbwagono kasola uzi mtitu kasola uzi kung'ala kawika hando akemuka ichiro asinya uzi uja kausinya aona kwamba uzi hakula vanyamala aga basi kuchechiro aendelea kuja kila kemuka mpaka hakikisha kwamba kauona uzi mtitu na uzi tenambani uzi kung'ala. Ni haja mzigula gamba ni sinya upipi wako unauona upipi wako basi utenembani kuchakalewa, lakini upipi wako unaukosha basi kuchembani kuchechiro kaendelea kuja vile. Hakuna mtu alongere habari ya upipi ni mbuli za chizigula, bali kugamgwa bwani mpaka kutenambani kunacha kwerebe mbwani kwerebe kuja na kutenambani na kunywa. Kwa hivyo mbwangao kukacha kabisa Mtume Muhammad sallam niyo amgambira katika hali hiyo ambao itenembani igaruke, kwa sababu kaja kanywa akeza kufosa kweze mpaka akeza kuumanya uzi mtitu na uzi kung'ala, basi kucha kabisa kabisa. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amgamba sivyo male uzi mtitu na uzi kung'ala yamaanisha ni chiro, uzi mtitu ni chiro na uzi kung'ala na mbwani ni mtondo. Kwa hivyo wakati chiro chinadika upande wa mbwani wa mashariki, upande ujolawira dizua uona mbwani kwa lawira kung'ala fulani. Kwa hivyo chiro chagauka chiupande, chiza chagauka chiupande na utitu wagauka mbwani upande, utitu wasindi kwa mbwani, wasindi kwa mbwani kung'ala kuja. Hicho nchino ambacho chikusudiwe na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam hamhukumie kwamba somo yako ibanika male. Ulama wagamba eguna mhukumie somo yake ibanika, basi habari yake iguipatikane engavye ipatikane habari yake wakati ye adire kwamba kuchere kabisa akukaula aghaflike kuhusu uzi uno mtito na uzi uno ngani ukung'ala. Kadhalika hiyo ni hukumu ambayo yakuja baada mhuja afikiri ya kwamba usevi nombani Kuchechiro kumbe kuchakale. Nachi sinyei hadithi ambayo ya mtu yuja ambaye afuturu wakati afikiri ya kwamba kuchako, yani msi utenamani wajika, kumbe msi hauna tikwajika mali. Amirul Mu'minin Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu katika zama zake keza kufuturu hali ya kwamba ya siku ambayo nakuna mavunde, ya kwamba nakuna fula, basi wafikiri ya kwamba magharibi ingira kale, niyo wafuturu. Baada ya kufuturu, baada ya madakika kadhaa, mavunde ya halawa kuchemsi. Umar ibn al-Khattab agamba la naftur fa innama lam natajanaf lil ithm, aga hachu hachitenema, lam naqdi fa innama la natajanaf lil ithm, hachili hemale somwino, kwani chuwe hachikusudie kutenamani kuijamanya madhambi male. Kwa hivyo mtu yoyose akukusudia mbuli ambao ya kutenamani ya kubalanga somi kwa kusudi, mruja somo yake atenamani ya balanga ya balangika. Ama mruja ambaye ajamanya katika vinu vya ambao vikubalanga somi, niyo avijamanya kwamba kwa makosa bila kukusudia somo yake mwani yagaluka isawa. Insha Allah hano naho na chihere katika maudhuu ambao katika vinu vya ambavyo vikubalanga somo, insha Allah katika wakati mtuhu ndeze chibwirane naho katika maudhu ambao katika mwezi unu mtukufu wa Ramadhani, kwani chinagauka mndani mwa Ramadhani hachifose kuisema Ramadhani male mpaka Ramadhani kajika. Insha Allah ukatongera darsa zetu na chikukumbushe nyingi kabisa katika upande wa Ramadhani yako. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
رمضان يا رمضان، رمضان يا رمضان، رمضان يا رمضان. رمضان يا خير الشهور، فيك المحبة بلا شرور، فيك السنا فيك الضياء، رمضان يا خير الشهور.